Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Ndiyo, ni kweli kabisa, hizo habari ni za kuaminika na zimetolewa sababu tofauti tofauti, lakini nadhani kuna viini macho vingi viko ndani yake. Nadhani si sababu sio kwamba kwa sababu amepoteza mchezo, hapana. Sababu ni kwamba Nabi nadhani amekuwa akilalamika kwamba alikuwa hapati support ya kutosha either kwenye incoming of the players ambayo alikuwa amewataka yeye mwenyewe kabla msimu kuanza, kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao alikuwa amewataka na kuwapata, kwa analaumu kidogo uongozi kwamba hauna support, haujamsupport 100%. At the same time vile vile Kaizer Chiefs hawajaridhishwa na matokeo ambao waliyapata kutokana na kwamba walikuwa na objective this season kwamba waweze kufikia hatua fulani ya CAF, wapige hatua, wapite kwenye makundi na at the same time vile vile wasitoke kwenye mbio za kufukuzia ubingwa kutokana na kwamba matokeo ya I mean, walipata mafanikio kidogo kwenye msimu uliopita waliposhinda Nedbank Cup, kwa ina maana wali raise up the bar of expectation. Vile vile at the same time wanasema vivyo kuna personal reasons ambazo bwana Nabi inabidi aende akahudhurie nyumbani kwa sababu mke wake ni mgonjwa na anauguliwa, kwa hiyo anatakiwa kule kwa sababu ya dharura za hapa na pale, kutokana na hali ya mke wake sasa hivi sio nzuri sana. Lakini vile vile kuna kimoja kikubwa ambacho nadhani kimesababisha Nabi aweze kuachia ngazi pale ama uongozi wa Kaizer Chiefs uweze kuachia ngazi na yeye mapema ni license yake ya UEFA ya bwana Nabi. License ya UEFA bwana Nabi nadhani ina expire mwaka mwezi huu, mwaka huu, lakini Disemba, na kuna nini kuirenew kwake kidogo inakuwa ni process, na ile license kawaida ikisha expire na yeye mwenyewe anakuwa out of the way kwa sababu inakuwa ile nini work permit yake inakuwa ime expire. Kwa hiyo nadhani Kaizer Chiefs wali exercise hizo options zote, wakaona ni vyema waweze kuachana naye sasa hivi tu amicably, kwa maelewano tu vizuri waweze kuachana kwa hata kuwepo kwenye mchezo huu ambao anaenda kucheza sasa hivi wa Afrika kuna hii timu ya Angola hawezi kuwepo kwenye benchi. Ilikuwa ni tayari ni mpango na mfumo ambao tayari walikuwa wameshafanya wakiwa ndani, na nadhani ndio maana hata vile vile ari ya wachezaji kidogo ilikuwa imeshuka, energy yao ilikuwa ndogo kwanza walipokuwa wanacheza na Sekhukhune ambao walipoteza huo mchezo kwa goli 3-1 juzi kuamkia jana.
Na taarifa zinasemaje pamoja na benchi lake la ufundi ama ni yeye pekee?
Kwa kifupi ni kwamba yeye ataondoka na watu wake ambao alikuja nao, watu wake ambao alikuja nao ataondoka nao kwa jinsi ambavyo walikuwa wamekubaliana jana, lakini hawakuiweka wazi kutokana na benchi la ufundi, hawakuweka wazi kwamba wataondoka pamoja ama vipi, lakini wenyewe kwa jana taarifa ambayo imetoka ilitoka moja kwa moja kwamba wenyewe wameterminate mkataba kati ya wao na Nabi. Sana nadhani Nabi naye vile vile itabidi aondoke na watu wake, sababu Kaizer Chiefs wana hiyo traditional. Mtu akija, unakumbuka mara ya kwanza nilikwambia wakati anakuja basi atakuja na benchi lake la ufundi, lakini vile vile ila technical director wa Kaizer Chiefs nadhani ataendelea kuwepo kwa sababu yule pale ni South Africa, lakini yeye watu wake ambao amekuja nao Nabi nadhani ataondoka nao. Ni kawaida, ni traditional Kaizer Chiefs, mtu kocha akija anakuja basi na benchi lake la ufundi na wasaidizi wake, ni kawaida yao wanafanyaga hivyo, alafu wanaacha labda mchezaji mmoja wa zamani ama kocha wao mmoja wa vijana ambao wanamwacha pale, anakuwa kama katika ngazi ya kujifunza.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba taarifa ya kuachana haikueleza sababu.
Yaani kwa kifupi ni kwamba sababu ambayo imeeleza, walieleza kwamba inabidi aende akakabiliane na personal issues huko nyumbani kwao na family issues ambayo ilimtaja mke wake, hali ya mke wake, lakini za ndani kabisa ni suala zima la yeye kutoridhishwa na support ambayo amepata kutoka kwa wachezaji na timu nadhani, alafu vile vile na uongozi, amini uongozi pamoja na wachezaji support, anasema kwamba hajapata ya kutosha, na at the same time vile vile ana feel kama vile wachezaji yaani mbinu zake hawazielewi.
Mfumo wake hawajauelewa mpaka sasa hivi. Ndio maana nadhani hata ushindi wake ukiangalia Nabi anashinda goli moja, goli mbili, anashinda kwa taabu kusema la ukweli. Lakini kingine kikubwa ni hiyo leseni ya UEFA ambayo ina expire December tarehe 20 na ngapi? Nadhani between tarehe 23 na tarehe 26, sijapata details zake vizuri zaidi.
Mwaka huu.
Lakini kati ya hapo Mwaka huu una expire na kurenew kawaida yake inachukua up to 6 months.
Mwaka huu. Na kwa mwenendo ambavyo alivyokuwa hapo kwa timu ya Kaizer Chiefs, kuna kitu amekibadilisha ama Kaizer amekuwa ikirudi nyuma?
Siwezi nikasema kwamba Kaizer Chiefs imekuwa ikirudi nyuma. Kaizer Chiefs imepiga hatua kusema la ukweli, kwa sababu kwanza kwa baada ya misimu mingi sana, nadhani misimu mitano walikuwa hawajapata kombe hata moja. Msimu huu uliopita nadhani wamepata hii ambao ni mwaka huu of course walishinda ile kombe la Nedbank Cup ambao ni mojawapo wa makombe makubwa hapa, ni kombe la pili, ndio kama kombe la FA hapa sasa. Ndio hilo Nedbank Cup walishinda, na walishinda dhidi ya Orlando Pirates kama nakumbuka katika fainali. Alafu vile vile kwenye MTN 8 walikuja mpaka quarter final. Alafu vile vile kwenye ligi kama ukiwaangalia mpaka sasa hivi ndio mchezo wa kwanza ambao wamepoteza, lakini michezo yote wamepata maximum point. Kwa sidhani kama Kaizer Chiefs wamepiga hatua kurudi nyuma, hapana. Wamepiga hatua kwenda mbele. Isipokuwa nadhani na yeye mwenyewe vile vile group ya wachezaji ambao ameambatanishwa nao msimu huu hapa, anasema kwa asilimia 64 ni wachezaji ambao yeye wachezaji ambao aliwataka kwa asilimia 64 hajawapata. Umenipata? Kwa hiyo yeye mwenyewe amelalamika swala hilo hapo kwamba uongozi hajampa support ya kutosha, na wachezaji ambao wako nao vile vile wanapata ugumu kuelewa mbinu zake, na vile vile anafili kama vile hawampi support ya kutosha ili kuweza kuendelea na mbinu zake na kuweza kupambana katika kazi yake.
Tutarajie kumuona akirejea kwenye ardhi ya Tanzania?
Sina usemi kwenye hilo hapo kwa sababu la kweli, kwa sababu nimeona comment tofauti tofauti kuhusiana na game ya dabi hapa. Game ya dabi niliangalia live na nilipata vile vile kuongea na engineer live kabla ya game. Nilipata na baada ya game. Kwa hiyo ilikuwa nadhani game ilikuwa mzuri sana, waamuzi kuna utata hapo kwenye goli offside, sio offside, kuna foul ilifanyika ama haikufanyika, lakini nadhani mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ni very awakening, nimeangalia timu ya Simba imeimprove kwa kiasi kikubwa sana. Timu ya Yanga bado ipo imara sana, na kama wanaweza wakafanikiwa na wakawa motivated vile vile kufanya vizuri katika Afrika, nadhani mwaka huu unaweza tukawa na mwendo mzuri sana. Kwa sidhani kama Yanga wanahitaji mabadiliko sana kwenye upande wa benchi la ufundi mpaka dakika hii hapa, sidhani. Kwa sababu flow ya game walikuwa nayo, walikuwa na defend vizuri, walikuwa wamepakamata katikati vizuri, pass wanacheza vizuri, wanafungua defense vizuri. Sioni kama kuna tatizo lolote la kocha wa Yanga mpaka dakika hii hapa. Kusema ule ukweli. Kwa sitarajii kumuona Nabi anakuja huko. Sijui labda kama unajua nilijaribu kumtekenya huyu bwana mkubwa hapa, lakini naona akashindwa, akanambia hapana bwana, hilo bwana tutaongea siku nyingine. Nilimtekenya kidogo engineer hapo, nikamuuliza vipi hapo? Huyu bwana vipi? Akanambia hiyo watu tutaongea siku nyingine bwana. Sisi tuko vizuri tu.
Sawa.
Kwa hiyo sijui. Sidhani kama kuna uelekeo wa Nabi kurudi Yanga, hapana. Sijui, lakini sijui kwa sababu unajua kuna agent mmoja, sitaki kumtaja jina sasa hivi. Kuna agent mmoja nilikuwa najaribu kuongea naye kwa saa kwenye swala zima la kuna mchezaji mmoja anatakiwa hapo Tanzania, lakini nadhani atamhitaji dirisha dogo. Wanataka kumchukua. Sitaki kumtaja sasa hivi, kidogo inaweza ikaleta unini kidogo, ukakasi kidogo.
Na timu kutoka nchini Afrika Kusini.
Nilizungumza naye akanambia, unajua kambi ya upinzani wa Yanga hawakupendelewa na ushindi ambao wameupata kati ya kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine wanaangalia, wanamuona kama kocha, kama mwalimu vile, bado hawajaupatia mfumo wao jinsi wanavyotaka kutokana na group ya wachezaji ambao wamekusanya sasa hivi. Na wanaamini kwamba mpaka dakika hii hapa kocha wa Yanga hana first 11. Mpaka sasa hivi wanaamini kwamba kocha wa Yanga hana first 11. Kwa hiyo huyu bwana akanambia bwana, kuna uwezekano, kuna discussion nimeisikia juu kwa juu kwamba kuna uwezekano na huyo kocha naye vile vile wakaachana naye hao mabwana wa Jangwani. Lakini sasa sio kitu ambacho mimi naweza nikakiamini kwa sasa hivi kutokana na kwamba jinsi ninavyoangalia hali halisi, lakini sijapata ile ya ndani kabisa ya ukweli kwamba ukweli uko wapi. Ila kwa kifupi ni kwamba mimi sitarajii kumwona Nabi anarudi Tanzania kwa sasa hivi. Naamini kwamba Yanga wako vizuri, tuna wako katika hali nzuri mpaka dakika hii hapa, na sidhani kama anaweza akarudi Yanga, sijui. Lakini kwa sababu mimi agent wake kusema ukweli mimi Nabi simfahamu agent wake. Nilikuwa namfahamu labda ningemtafuta.
Okay, sawa. Kuna swali hapo kutoka kwa Bakari Mwalimu, lakini pia Festus Mkwai naye anataka kuuliza swali bwana. Hapa tuko kwenye kipindi bora kabisa dunia ya michezo.
Jembe Ulaya bado yupo naye studio, Jembe Ulaya.
Yupo anakusikia hapa.
Halo, mnasemaje hii bloko?
Kaka mkubwa, vipi bwana? Salama Bakari?
Salama bwana. Iblo, mnasemaje huko bwana?
Bwana, tuna habari nyingi bwana, sisi tupo bwana, kama kawaida tuko ngangari kabisa ndugu yangu.
Sasa nadhani umeifuatilia dabi, manake ujue bahati nzuri dabi ni moja ya mechi kubwa sana hapa Afrika.
Ndio. Nimeangalia live.
Huwa inatoa mwelekeo wa timu zetu zinakoelekea, na bahati nzuri kwa sasa hivi wewe upo karibu kwenye hizo nchi ambazo Simba na Yanga wanakwenda kucheza yani. Umeiona picha ya aina gani kwa timu zetu za Tanzania, Simba na Yanga watakapokuja kucheza na hizo timu wapinzani wao yani?
Mimi bwana, kwa kifupi, labda kama unaniulizia kwa upande wa support ama unaniulizia kwa upande wa performance, kama performance kutokana na timu za huku jinsi zilivyo sasa hivi.
Performance.
Kwa performance naamini kabisa kwa timu kama Yanga nadhani mpaka dakika hii hapa imeonyesha uwezo mkubwa sana na kwamba ina uwezo wa kwenda na move vizuri kabisa. Nadhani Yanga wamekamilika, kusema ule ukweli, wamekamilika pande zote. Simba wanahitaji uelewano zaidi. Kwa performance sina hata wasiwasi kabisa. Yanga nadhani wanacheza mfumo kama wa Orlando Pirates kwa sasa hivi naweza nikasema. Na ukiangalia ni mfumo ambao wanakufanya wewe kwanza unakuwa kurelax nyuma, hata kwa dawa huwezi kurelax. Kwa wachezaji wale wa Yanga wakina Pacome hawa, wakina Mzize, wakina nani, sidhani kama wanapata muda wa kurelax. Unapataje muda wa kurelax kusema kweli? Hakuna. Kwa hiyo ina maana kwa performance mimi hapa naamini kama Simba anaweza akapata haya matokeo kwanza. Akiweza kupata matokeo ili hapa game ya kwanza akiweza kupata matokeo, na sidhani kama anaweza akashindwa kupata matokeo. Timu za huku kama timu za Botswana, siamini kama kuna timu hata moja ambayo inaweza ikaleta ushindani wa kutisha sana kati ya timu za Simba na Yanga, hata kwa dawa. Kwa timu za Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, Pirates ya hapa, Sekhukhune, Stellenbosch na nini, nadhani ni timu mbili tu ambazo zinaweza kuleta ushindani wa kutosha ambao ni Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns, wanaweza kuleta ushindani wa kutosha kwa timu za Tanzania. Lakini kwa sasa hivi kwa mwaka huu level ambayo nimeiona kutokana na ile game ya dabi, yoyote anaweza akakaa, hata Mamelodi anaweza akakaa. Timu zetu sasa hivi bana zimefika sehemu ambazo zinacheza mpira wa hali ya juu kusema ule ukweli. Simba na Yanga sio timu za mwaka jana, za mwaka juzi na mwaka majuzi, hapana. Ni timu ambayo nadhani sasa hivi zinacheza kwa malengo na expectation ni kubwa. Hata makomenteta wa huku, hata wachambuzi wa huku South Africa nao vile vile wanaziongelea Simba na Yanga kama ni timu ambazo zitakuja kusumbua katika ligi hii ya mabara Ulaya mwaka huu hapa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.